Shukran za kutosha zikufikie popote pale unazidi kufuatilia Double Updates, mtazamaji wangu. Mimi matumaini yangu ni kwamba unaendelea vizuri kabisa. Sasa hapa kwa Wamatangi, mimi nimemfuatilia Wamatangi kwa muda fulani and kiukweli sitaki kuwa mwongo, Wamatangi anakuwa miongoni mwa watu ambao Wamatangi aliamua kukaa kando kidogo na kufocus kwa kazi. Unanipata, eh? Hawa wanasiasa wapo aina tofauti tofauti. Kuna watu wakiamua kama ni kupigania chama wataenda hiyo njia. And people like Wamatangi wao waliamua kujitoa kidogo, chapa kazi na usiruhusu uchama ikuingililie, umepata? And na system yetu jinsi ilivyo, kinachofanyika au alichofanyiwa Wamatangi ni kitu cha kawaida sana kwa siasa yetu hapa. Siku ukiamua kwenda kinyume na chama, yani wewe utaonekanaga adui, unanipata, eh? Kwa sababu honestly speaking, kilichotokea jana usiku hapo Nyayo Stadium, amevunjiwa I think ni mjengo fulani, na kwenye jengo lenyewe kuna baadhi ya vitu ambavyo vimekuwa vikifanyika pale, kwa mfano kama ana clean hizi carpets, ni kama car wash, ni kama store, ni kama magari yake pia yalikuwa hapo ndani na nini na vitu kama hivyo. You can imagine unaenda usiku unabomoa na maafisa wa polisi bunduki nini na vitu kama hivyo. It doesn't make sense. And hata kama mali ilikuwa ni ya railways ama railway line nataka kupita hapo, nataka kuexpand na nini na vitu, si ni watu tu ambao wako kwenye serikali wanaweza kuongea na wakasemezana kwamba jamani, okay sawa, wanaweza wakasikilizana mwisho wa siku. I don't think kama Wamatangi anaweza akakwamilia, sio kama unanielewa, but they acted as if Wamatangi alikuwa anakwamilia sasa ile sehemu. Hakuna mtu ambaye anaweza akakwamilia, ni watu wanaongea, watu wanajadiliana, watu wanakubaliana kwamba okay sawa, tunaweza tukaitoa basi kwa utaratibu tu ili mambo yaende vizuri. Vitu kama hivi ndio vinaletaga ugomvi, ya vinaletaga ugomvi. Umeelewa mtazamaji wangu? So kidogo hapa kwa Wamatangi hapa kuna issue, and issue yake pia ni kujitoa, na kujitoa kwake naye kama mwisho siku anaonekana kuwa upande huu mwingine wa DCP. So honestly speaking, now what was that? Nini hiyo walikuwa wanajaribu kufanya hawa watu? Sikilizeni. MPs led by Ichung'wah confronted Ruto at Sagana over Wamatangi and DCP popularity in Kiambu. Na Rigathi Gachagua ndo alikuwa anazungumza maneno haya kwamba kulingana na namna ambavyo yeye ameamua kufanya siasa zake Wamatangi, mwisho siku akawa tena adui, na alipoonekana adui akina Kimani Ichung'wah ni kama hawakufurahia, na wakati walikosa kufurahia, hapo hapo wakaanza kumwambia Ruto, ah, huyu sasa inabidi tu deal naye, kwa sababu njia hiyo ambayo ameamua kufuata, kidogo itakuwa ni vigumu sisi kuelewana naye, na ndio maana vitu kama hivi hapa vinaendelea, umepata, kwa sababu tu jamaa aliamua yeye hawi control. Kuna kesi ziko hapa nyingi za Wamatangi ambazo yeye alikataa kutoka kwa hawa watu wanyanyasaji. So iko hivi, former Deputy President Rigathi Gachagua has exposed a high stakes confrontation between members of parliament from Kiambu County and President William Ruto. And according to Gachagua, the MPs led by the infamous Kimani Ichung'wah expressed growing concerns about the political situation in Kiambu County and the broader Mount Kenya region. The MPs, who have become increasingly frustrated with the rising influence of Governor Kimani Wamatangi, allegedly confronted Ruto over the ongoing efforts to popularize the DCP party. They were particularly alarmed by the success of Wamatangi's public engagements, which they claimed were gaining momentum at the expense of the president's political standing. According to Gachagua, the MPs issued two hard-hitting demands as conditions to continue their support for Ruto. In an unprecedented move, the MPs called for the demolition of Wamatangi's business premises located at, no, sorry, located on Aerodrome Road in Nairobi, followed by criminal charges from the Ethics and Anti-Corruption Commission, that's EACC. The accusations of fictitious economic crimes were presented as a justification for these extreme measures. The second demand revolved around the MPs' frustrations with the perceived lack of full police support to disrupt DCP party meetings.
They urged Ruto to direct the Ministry of Interior to ensure the police, working alongside state-sponsored goons, will prevent any further DCP gatherings, especially within Kiambu County. And initially, Ruto hesitated, warning that such drastic actions might backfire in charged political climate leading up to the next elections. However, the MPs remained firm, insisting that they would abandon Ruto's camp unless their demands were met. They further claimed that the cabinet secretary for Interior was already aligned with their views and was only awaiting orders from the president. So, cornered by his own allies, Ruto eventually yielded to the MPs' demands. As a result, Wamatangi's business premises were demolished in a midnight operation involving hundreds of police officers. Additionally, elite police squads are reportedly being formed to assist in curbing DCP meetings across the region. Gachagua's statement concluded with a sharp critique of Ruto's political trajectory, claiming that the people of the mountain had already made the decision regarding his presidency. He warned that betrayal in the region is unforgivable, and with growing unrest, Ruto may face an uphill battle in the 2027 elections. For Governor Wamatangi, Gachagua offered his full support, urging him to stay focused and continue serving the people of Kiambu in the face of mounting challenges. As the political landscape in the Mount Kenya region continues to evolve, all eyes will be on how these dramatic developments affect the course of Kenya's 2027 general election. So kwa Wamatangi tu kinachomletea shida, hivi vitu havingetokea. Wamatangi tu kinachomletea shida ni aliamua mwenyewe kujitoa na kufanya the right thing, kuwa tu governor wa Kiambu and just do the right thing, that's enough. Lakini wale nao wakaona, "Ah, huyu kwa anavyopiga moves zake huyu huenda naye maybe ana promote DCP." Unajua sasa kama uelewani na serikali utachukuliwa kama mtu ambaye ana promote DCP and ilifanyika ikawa ilivyoonekana hivyo jana. So kwa Wamatangi kuna baadhi ya vitu ambavyo vilifanyika hapa. Number one, Wamatangi refused to be controlled from State House. Alikataa. Yeah. And yeye kama Wamatangi alisema ata rule Kiambu independently. No, sio mambo ya oh, Ruto amesema mambo ya daily instructions due from Nairobi, hapana, hapana. Alikataa kabisa, akasema haiwezekani. Lakini UDA, what I've realized with UDA is that UDA prefers loyalty over independence. And at the end of the day, kama ushaamua kuenda na UDA na jamani, wewe si ni governor, you're like a president. So at the end of the day you have to decide sometimes, kwa sababu wewe si ndo unaelewa kaunti yako inasemaje. But again, aliresist political intimidation. Amewekewa mapresha nyingi, amewekewa, lakini badala ya kubo si nini nini, Wamatangi yeye aliamua ku stood his ground. I mean ku stand, sorry. Wamatangi stood his ground, so aliamua ku stand his ground. So and hiyo resistance ikafanya akawa kama target miongoni mwa watu ambao pia walikuwa wanakuwa targeted. Umenielewa mtazamaji wangu? Yeah. So pia at some point pia alionyesha governors can say no, yeah, to the center sometimes lazima usimame, and of course stand yake ilikuwa dangerous kwa hawa watu wengine. So ikawa mambo ni magumu kama hivyo hapo, lakini pia akaonyesha he's not afraid of public confrontation. Yeah, akasema mimi siwezi nikakubali And openly tu akasema hapana, hapana. But UDA ina prefer hiyo quiet compliance, not loud resistance. Wanataka ukiongea kuna namna unanyenyekea na nini na mambo kama hayo. Yeah, but again kama kuna watu pia wamekuwa wakidefend devolution strongly by insisting on county autonomy, ali change some, you know, ali challenge at some point governance style that prefers central control. But again internal UDA politics turned against him kwa sababu unajua kama you're not fully participating kwa kusukuma UDA watakuona adui, so it's automatic watakupigana na wewe and mambo kama hayo. But again most of the time he appealed directly to the people. So instead of negotiating so quietly nini, aliendaga public mara nyingi sana and hii hapa ikawa powerful, some powerful figures wakawa embarrassed and they were uncomfortable at some point, so ikawa vigumu kidogo, lakini it's a warning to other leaders and Wamatangi, you just continue doing whatever you're doing, man, we're supporting you.
There's some things hatutakubali. Not that sasa kama mtu ameamua kutofuata nyie mnachokitaka inakuwa ni issue kubwa. Hapana. Sometimes I know the reason why wana behave hivi, lakini kuongea ni kitu cha maana. Watu waongee, wasikilizane. If kama kuna issue, watu wakae chini waongee. Subiri, ni nini haraka ni ya nini? Unaleta ugomvi bure tu. Sasa hivi kutakuwa na ugomvi mkubwa sana. Hicho alichokifanyiwa naye Wamatangi, unadhani atawacha iende hivyo? Imemuumiza sana. Nyinyi mmeona namna ambavyo magari zimevunjwa, very bad scenes ambazo mimi nilikuwa nimeona, mtazamaji wangu. So mambo ni kama hayo. We are sorry Wamatangi, popote pale ulipo, just relax mzee, fanya kazi zako. 2027 ndio hapa imeshafika. Wewe endelea kuongea na watu wako wafanye kazi, then everything is gonna be alright. Maoni yako ni gani? Niachie hapo chini kwenye sehemu ya comments, lakini kikubwa zaidi make sure una subscribe kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Like the video, tutakuwa support sana, na tukutane kwenye video ambayo inafuata. Bye bye.